Kwanza Hamisa Mobetto amekiri pia kwamba hizi tabia ambazo amekuwa anaonekana nazo, machukizo na vitu vingine vingi sana, ni vitu ambavyo vinamuumiza na vinamuingiza hasara sana. Sasa ichukue hii kama wewe ni timu Hamisa shabiki na unapenda kumwona Hamisa akiwa na smile na nini, maybe kuna time unaona anakuja na kuvuruga, basi ameeleza vizuri tu, na maybe ukinisikiliza siku nyingine hutorudia tabia ambayo unaifanya, na yeye imekuwa inamboa sana kwa mashabiki zake kwa hii tabia ambayo mmekuwa mnamfanyia. Nafikiri unanielewa, unani understand. Anasema hivyo bwana Kingwendu. Bana, twende sawa tu leo. Bahati ulionayo ni kwamba umegumiana na Hot Chamber, halafu mapema sana. Karibu kutokea popote ambapo unaweza kuniandikia ujumbe na mimi pia nikapita nao. As I told you, Hot Chamber tuko na press imeandikwa comment, click bandugu zenu, twende sawa. Yapo ni Januari, tumeianza pamoko na tuna enjoy nayo pamoja, ila tumeanza na hii hapa ya Hamisa Mobetto, wanamuita Mobenga. Bana da, nimekumbuka Mobenga alikuwa meneja wake Omari Nyembo, bwana Ommy Dimpoz Kupoza. Sasa kwenye maisha ya hivi karibuni kwa upande wa Hamisa Mobetto ameonekana bidada mwenye kupanic sana. Unajua nimewahi kusema pia kwenye career ya ucelebrity, moja kati ya mtu ambaye ameweza kuhandle miemko ni Diamond Platnumz only. Yani maybe at least kidogo na Alikiba, japo Alikiba ni mtu pia ambaye akimshinda huwa anayatoa kimtindo, lakini sio kivile, ameweza pia kuhandle. Ila kwa Simba, kwa sababu ndo jamaa ambaye anatupiwa maneno mengi, ile roho ndo inahitajika unapokuwa msanii, basi unatakiwa kuwa na roho ya Diamond Platnumz, kile kiroho ndo tunakihitaji kile. Hamisa Mobetto amekuwa pia moja kati ya wasanii ambao wanatupiwa maneno mengi sana. Moja kati ya jambo hilo ambalo humfanya yeye kutupiwa maneno pia ni pamoja na issue ya mwanae. Unafahamu hiyo ni story ambayo ilikuwa inafanya kila mtu anazungumza la kwake, kama unanielewa hivi. Sasa Hamisa Mobetto ameeleza kwa sababu hapa katikati alikuwa amejaribu, nafikiri nimeona anajibu baadhi ya mashabiki kadhaa hivi, alikuwa akiwatumia jumbe na kama kujibu kwa hasira, na watu wakasema mbona umegeuka mbogo sana sasa hivi Hamisa Mobetto. Sasa ameandika kwenye Instagram account ya kwake, na sio tukasema kwa sababu yuko na mashabiki kibao kibwena, acha tuisogeze hii hapa, maybe kwa faida yenu ewe mwana Hot Chamber itakuwa fresh sana tu. Na mimi nimewahi kusema moja kati ya jambo kubwa na bahati ulioipata ewe mwana Hot Chamber mwenzangu ni kuwa karibu na chama hii hapa la wana bana. Hot Chamber pia ukiwa karibu nayo unaongeza vitamin. Kuna vitamini fulani hivi huwa zinaongezeka kwenye mwili kwa sababu unapata tabasamu la kutosha, elimu ya kutosha, maisha pia yanakuwa yanakwenda hivyo. Sasa kwenye huu ujumbe anaandika Hamisa, kuna watu wengi naamini huwa inawatokea hii. Yaani unafanya kitu afu baadaye mpaka unaona da, kwa nini binadamu mnanifanyia hivi mie? Yaani mimi kwa nini? Why me? Why always me? Bana da, kuna t-shirt zilikuwa zimeandikwa hivyo, why always me? Sijui zipo hizo, zilitamba kipindi fulani hivi. Mtu ukivaa basi unajikuta wewe ni always you. Why you always? Noma sana bana, najikuta na smile mie. Ndio maana nimesema ukiwa karibu na jambo unajikuta una tabasamu kama mimi vile nafanyaga. Ni mimi pia huwa niko very happy mara nyingi, mimi hupenda. Kwenye Instagram account ya kwake Hamisa Mobetto, hiki ndio kitu ambacho ameshare. Na hii ni kwa faida ya mashabiki wa Hamisa Mobetto, timu Mobenga. Hamisa bana anasema hivi, anasema hapendi kuwa mkali ila inambidi kuwa hivyo kwa mashabiki wote ambao ninyi huwa mnamuona sometimes kama anageuka kuwa mbogo kwa upande wenu. Kwa mfano, kuna watu hata wana ile timu Mobeto, na wajua kuna watu wana hiyo na timu, mimi ni timu Mobeto. Huwa nawaona sana sema, mi timu Mobeto, timu Mbeto lialia, timu Mobeto lialia, da na mimi na Mbeto yangu ni timu Mobeto lialia. Hii iliwahi kuanza hizi mambo za timu bana, nakumbuka kipindi zilimake headline sana, ilikuwa ni kipindi cha Wema hivi, ilikuwa ni kipindi cha Wema Sepetu bana, da timu zilikuwa nyingi sana, zilikuwa nyingi sana. Kwa na hiyo timu Wema lialia, kulikuwa na timu ilikuwa na timu mbili, ilikuwa ni timu Wema na Zari, ilikuwa hivyo bana. So mpaka leo tuko na matimu kibao, timu Hamisa hivyo, as I told you. Sasa anawajuzeni pia timu Mobeto msimaindi, anasema siku hizi bana hapendi kuwa mkali, lakini kwa nini watu wanafanya malaika wa watu, ye mwenyewe Hamisa achukie? Yaani kwa nini mnamfanya malaika wa watu achukie kwa maswali yenu? Sasa majibu ninyi ambao mnauliza kila siku kuhusiana na mtoto na nini. Juzi niliona pia hii huenda ameilenga kwa Zari the Boss Lady. Unajua juzi Zari alisema uchawi hauna nguvu zaidi ya kumtegemea Mwenyezi Mungu milele kwenye maisha yake. Amtazame sasa hivi Diamond Platnumz yuko proud na watoto wake, baada ya shabiki mmoja kumuuliza kwamba umemsamehe Hamisa kwa kutaka kumroga Diamond Platnumz asipende watoto wako. Hey, mimi naitwa Samba bana, nisiwe na mambo mengi.